Yaani huyu mtu anakuja kumwangalia mtoto usiku wa manane.
Haya, sasa hizi ndo hamna kelele, hamna nini.
Kweli jamani? Ah, Isa bwana. Mwanangu amka kaja. Mtu wa shiriki kaja mwanangu amka.
Kwa ni mbebe.
Mbebe mtoto Baraka uache na milioni 5. Mtoto huyu bwana huyu ndo anatuzulumu majumba yetu. Baraka hiyo.
Bwana, wale anafanana naye. Biaisha hapa sawa.
Eh bwana, saa 6 ya usiku mtoto anakuja kumwangalia mtoto. Kweli? Aita anakwambia wewe nilikuwa mtu anataka nyumba yangu mkaja nimechelewa. Yaani hana hata cha kuongea. Mmeamini kama ushiriki.
Kwani nimekuja kwako niseme au ni nini? Biaisha, mbona simuelewi huyu mtu wako bwana?
Ana Aisha mke wangu ongea nini? Mke wangu yeye anashangaa. Saa hizi alikuwa kashalala ndoto ya sita, tunakuja kugongewa eti mgeni, mgeni jamani kaja saa 7 usiku. Ndio muyaonage. Mwanangu yeye kalala ajifanga. Yaani kale kamletea misunjo mwanangu.
Hata mimi nitaka nije lakini nikaona umemuita mtu wako Mbega, anampenda Mbega, sijui nini anamuona.
Ah, Mbega ana shida. We
Kisa amenunua mbuzi mmoja tu. Mbega yeye, kwa nini sasa?
Mbega kanunua watatu bwana, mbuzi mmoja hakika mwana huyo mtoto wa kiume.
Mmoja. Wewe usiniambia kanunua mbuzi mmoja.
Kanunua watatu bwana, mbuzi mmoja. Mbega umenunua watatu, sawa mjomba. Mtu wa ibada, mtu wa Mungu. Baraka ikaja kumshika mtoto.
Wewe nimemletea 20,000, 20,000 tunampa. Na mimi ningempa hela nyingi lakini utamdhulumu.
Ah, unaona? Saa 8 usiku mtu saa 6 anamletea mtu 20,000. Sasa usimfanye, usimtie mikosi bwana. Mpe hela nyingi ili ajue akikua anapata 20,000. Hata mimi babake sinampa 20 20 nazo ngapi? Cheko yako nafikiri mtu mwema, mchoyo, kiroho cha mbaazi. Kama wasomi wachoyo. Eh bana, mimi Mungu kanyima hela lakini nimeleta ufalume Baraka. Yeye watoto wake wote wa kike. Ana wa kwanza ukafanana naye. Nikimwambia basi mlete nimuone babake mdogo mkubwa, we mkali huyo. Ana mwanae wa kike wamefanana, yaani mtoto ajiongeza akachukua nyumba. Watoto wangu wote wa kiume. Watoto wangu wote jump jump no position. Nileta mtu kwenye mji aje kunihesabia kwa Kiingereza. Na niambia babu, babu ndipo nakula bamia, dagaa, bilinganya nyingi. Tupo sisi. Mwanangu wa faida sema mchoyo. Mwanangu sana, mwanangu sana zaidi ya mwanangu mchoyo. Mchoyo sana. Na sasa hivi kajenga gorofa hapo yuko tuko naye jirani lakini da.
Ah, mimi sikai huko. Mimi nakaa zangu Mbweni.
Ah, pale umepangisha.
Mimi sikai huko. Nakaa Mbweni.
Sasa najua kule watu wazito, muoga anakaa na watu wazito. Sika tuacha Kinondoni.
Biaisha ubwabwa upo? Lakini tuombe ubwabwa au hamna?
Isa mkuja kwangu unauliza chakula? Saa 6 hii mimi na familia bwana, chakula cha kesho cha watu asubuhi wakiamka.
Jamani nimeona mtu mchoyo huyo.
Vipi maita uliza ubwabwa kweli rafiki yangu. Sasa ubwabwa wangu atashiba huyu. Sasa kunitilia majungu tu. Ubwabwa wangu utashiba saa 6 hii. Mimi wewe mwenye mji sijauliza ubwabwa upo. Huyu mtu njaa mbaya, hebu acha bwana. Bwana shiriki yake tena, yaani kwa sababu anaishi kwa shiriki popote kaambiwa ale. Sasa ubwabwa wangu wa nini? Wewe sasa unakienda uko wapi? Mambezi huko Mikocheni sasa hizi unakula hicho green burger nyingi. Unauliza ubwabwa wangu wa mchana kweli? Ndio muyaonaje? Au ubwabwa wangu wa mchana kama upo mimi nitatoa ubwabwa wangu kweli rafiki. Niache kula asubuhi na wanangu kiporo. Kashiba vizuri huyo, kala kashiba vizuri. Hapo anaota ndoto, maskini achoki kuota ndoto. Mwanangu yuko ndoto ya 6. Hapa anaota tu kama kawa engineer au ana degree au diploma. Msomi huyo. Anaendesha ndege huyo, wasomi. Msomi mwenzenu mpokeni. Kaeni kwa kumpokea, anakuwa rubani, anaendesha ya Tanzania. Tena ya mizigo China tu Marekani. Wasomi rozi na kuumeni. Saizi hamjalala wasomi, mnahangaika na laptop mawani mnafanya hivi.
Asome hai.
Ndio maana mnakuwa mnakufa macho mapema wasomi. Wewe saizi muda wa kulala tu unahangaika na laptop. Uko hivi maana unashushia hapa. Wasomi nakupendeni. Ndio mnatupa hela, mnatupa ajira. Isa mtoto tena saizi saa 6 usingizi, toa chochote tumrudisha kalale. Da.
Shika nimpe. Nampa mamake.
Sawa mpe tu. Mimi sinajua sasa mimi mwenyewe hujawahi kunipa.
Hela siku nampa mamake.
Mwanangu.
Biaisha hela hii hapa. Daktari anaziangalia anaweza akazichukua.
Niangalie una nini sasa?
Bwana muda kuchop chop chop.
Eti mtu akuchopuchopu.
Shika hizi na chop kwa watoto.
Sasa hii si jamani adhabu.
Bana Biaisha nisikilize.
Malaika anapewa hela mpaka hivi kweli.
Usije tena hela ukampa huyu bwana, hela za kwako. Anazihesabu 1, 2, 3. Anazihesabu. Yaani hizi hela hizi.
Mwanangu ndo hizi nilizulumiwa kuuza gari. Kajitoa ufahamu.
Eh bwana.
Kisa weka hata milioni 2 milioni.
Ah, Doto mtulia. Dola hizo kuna zile nimechanganya na dola.
Unachanga kama unavyochanga watu fudenke. Mtoto kama unaacha milioni. Eti mke wangu kashahesabu isikushushe roho hiyo bwana.
Bi Aisha angalia hela usije ukampa. Iko bei gani karibia tulia.
200,000 hiyo umehesabu.
200,000 wapi?
Mtu ana apartment, anauza nyumba kupitia sisi kelele. Eti anaweka 200,000. Nenda mke wangu. Nichukue kwanza hela yenyewe ya mtu fudenke, inaweza ikaimeyayuka hapo tena kwanza kutafuta na ubaya. Ishike kwanza hela hiyo. Ikunje mara tatu tatu ifanye hivi. Ikunje kama vile unasonga ugali kwanza ujue hela. Sema shemeji asante, mtatu tutagombana. Mara uione tena shemeji asante. Mtu mwenyewe anakuambia ana kaununio. Ikunje mara tatu hela ya mtu fudenke hiyo. Mshike mtu haya, jiaminishe. Jiaminishe kama ulivyokuwa unauza maji au unauza maziwa. Kwanza ukishika hela kama unafanya hivi, unaiangalia kweli.
Akia Mungu.
Tajiri. Naye sasa hivi anakula kijiti ndio maana anakoa kweli. Kijiti hicho.
Tukalale tu.